Leo tuko site, tumekuja kwenye kata ambayo kiukweli ni kata kubwa sana, naweza kusema kwa Tanzania, sio kwa ukubwa, lakini diwani wa kata hii amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wake, lakini vile vile ndio meya wa jiji la Dar es Salaam.
Asante. Kwanza nishukuru kwa kuja kututembelea na tunaazimisha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake, na yeye ni mwanamama na alitupa maelekezo sisi kama viongozi wa jiji kuhakikisha tunatoa mikopo kwa kina mama, na nikisema tu kwa jumla ni kwamba tumeshatoa sasa hivi ni bilioni 20, na katika bilioni 20 hizo takriban bilioni 8 zimekwenda kwa kina mama, na katika watu ambao wanarejesha sana marejesho vizuri kina mama wanaongoza.
Ndiyo. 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 Wow.
Lakini vile vile katika bilioni hizo 20 kwa 10% upo upande wa walemavu na upo upande wa vijana, na mwitikio mkubwa kwa walemavu kina mama wapo, na ukienda kwa vijana kina mama wapo.
Wapo. Asante sana. Sasa naomba tuongee na kiongozi wa kikundi.
Mimi naitwa Ana Onyango, ni mwenyekiti wa kikundi chetu hiki cha Mshikamano Group. Katika kikundi chetu cha Mshikamano tulianza sisi wenyewe, tuko wakina mama 10. Tukaanza sisi wenyewe kwa kutengeneza mradi wa vyungu. Tukajichangisha laki moja laki moja, tukapata milioni 1. Baada ya kupata milioni 1 tukawa tunatengeneza vyungu, lakini tulikuwa na kiu ya kuendelea mbele, msingi tukawa hatuna. Baada ya kusikia tamko la Mheshimiwa Rais kwamba anaweza kutuwezesha, tulifurahi sana. Kwa hiyo tukajiunga, tukafuata prosesi zote na Mheshimiwa diwani akatusaidia, basi tukafanikiwa kupata milioni 5 ambaye ni mwaka 2020 tarehe 26 mwezi wa 7. Tulivyofanikiwa kupata hiyo hela ikatusaidia sasa na sisi tukawa na nguvu. Je, tutaendelea vipi? Tukaamua kujenga tanuru. Tukajenga tanuru la kwanza. Tulivyojenga tanuru la kwanza, tukaweza na sisi vile viungu vyetu tukivitengeneza tunavichoma mle kwenye ile tanuru. Alafu hapo hapo wakati tunachoma, na watu wengine wanaotengeneza sehemu zingine wanakuja kukodi kwetu sisi. Wakija kukodi kwetu sisi wanalipa, walianza kiwango cha shilingi 15,000, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi wanalipa shilingi 35,000. Na sisi wenyewe tunatengeneza tunachoma. Baadaye tena Mungu akatusaidia tukaweza kurudisha mkopo wetu vizuri. Tukajaza tena fomu. Baada ya kujaza fomu tukaomba milioni 10. Bahati nzuri tukafanikiwa tena kuipata hiyo milioni 10. Tukajenga tanuru lingine la pili. Tulivyojenga tanuru la pili, kwa kweli tulifurahi sana kwa sababu tunaweza kuchoma, hao wanaokuja kuchoma wanachoma na sisi wenyewe tunachoma vya kwetu. Kwa kweli tumenufaika sana na huu mkopo. Tunamshukuru Mungu na tumeweza kurudisha kwa wakati, na sasa hivi bado kidogo tu tumalize tena kurudisha. Tuna matarajio yetu tutakapopata tena mkopo mwingine tutavuka hatua nyingine. Tunatoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais na diwani wetu.
Yaani mimi nimenufaika sana kwa sababu wanangu wameenda shule. Kwa hiyo sina yani matatizo ya kushika hela kila siku, hela ya kula, hela ya matumizi watoto. Kwa hiyo hamna shida. Nashukuru kwa mkopo wa Mheshimiwa Rais.
Kwa kweli mimi nimenufaika sana. Watoto wangu walikuwa bado wako chini, alikuwa mmoja feri kabisa kuingia shule, lakini nashukuru mpaka amemaliza degree. Ninashukuru kweli, nasema asanteni sana, tunamshukuru na meya wetu.
Safi kabisa. Wow.
Nashukuru sana viongozi. Mpaka hivi sasa kuna mtoto ambaye ameanza chuo mwaka jana, yani kiujumla tulikuwa tuna kitu kabisa ndani, yani kiasi kwamba hata tulivyoambiwa kima cha chini tunaanza na 400,000 ili mtoto aanze kusoma kile chuo cha mipango Dodoma, tulikuwa hatuna. Zaidi zaidi tumewezeshwa na huu mkopo. Yani nawashukuru sana, mtoto wangu bado anaendelea na masomo.
Wow. Yeah.
Na mimi nawashukuru viongozi wote, mmetusaidia katika mikopo, inatusaidia sana. Mimi ni mjane, lakini kuhusu hizi biashara tunazozifanya zinasaidia sana. Watoto wangu wanasoma, wanakula. Asanteni. Mkopo umenibadilisha sana. Watoto wanasoma, wanakula. Nashukuru.
Wow.
Mimi mwenyewe nawashukuru sana viongozi. Mwenyewe mwanangu alikuwa kusoma kwake shida, lakini tangia tumepata huu mkopo nashukuru mwanangu anaendelea na shule.
Safi kabisa.
Tunashukuru sana viongozi kwa kututembelea. Tunashukuru na mkopo umetusaidia. Nilikuwa na kiwanja nimeanza kujenga.
Wow.
Safi kabisa.
WanawakeLive,